Salamu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody for Realities. Mimi ni Zawadi Machibya na leo ni Alhamisi tarehe 28 Oktoba 2021. Ujumbe wa leo unasema furaha ya Bwana. Mstari wetu wa msingi unatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Neno linasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Mungu wetu amejaa neema na fadhili. Fikiria kuhusu hicho tulichokisoma sasa hivi. Wana wa Israeli walikuwa kwenye huzuni, wakilia kwa sababu hawakuwa na wamemtii Mungu kama inavyotakiwa. Lakini wakati wanalia na kutubu, Bwana akawaambia, enendeni zenu, mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Haleluya! Mistari ya 11 na 12 inasema, hivyo Walawi wakawatuliza watu wote wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu. Sasa si suala la kula na kunywa tu, lakini ni kuhusu haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Rejea kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Ni kuhusu furaha ulionayo ndani yako kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Rejea Warumi sura ya 5 mstari wa 11. Katika Nehemia 12 mstari wa 43, walipokuwa wamekwisha kujenga ukuta wa Yerusalemu na ilikuwa ni wakati wa kusherehekea, Biblia inasema wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha furaha kuu, na wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikiwa mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Wow. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 inaita furaha hiyo ni furaha isiyoneneka yenye utukufu. Furaha yao ilisikika hadi mbali. Walikuwa wamejawa na furaha na kushangilia. Licha ya mambo ya kutisha yanayotokea ulimwenguni leo, unaweza kuwa uliyejawa furaha siku zote na kuidhihirisha bila kikomo au bila kificho. Mfurahie, mshangilie na msherehekee Bwana kwa ukuu wake, wema wake, upendo, amani, neema na rehema kila siku. Kama hujawahi kufanya hivyo tena, usitoe nafasi kwa uso uliokunjamana na huzuni katika maisha yako. Furaha ni tunda ulilozaliwa nalo katika roho yako, utu wako wa ndani. Kwa hiyo wakati wote iachilie kutokea ndani yako. Yesu alisema, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Utukufu kwa Mungu. Maungamo. Nimejawa na furaha wakati wote na nimejawa na sifa, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Furaha yangu haiegemei hali na mazingira. Inakuja kutokea katika utu wangu wa ndani na inazidi hali na mazingira ya kimwili. Furaha yangu ni ya kudumu, inanifanya mwenye nguvu na hai. Utukufu kwa Mungu. Basi masomo ya ziada tunayapata kutoka kitabu cha Isaya sura ya 12 mstari wa 3. Neno linasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 neno linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Na pia katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8 neno linasema, Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye furaha na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.